Yaani kifaru na hii na huyu na huyu hapo wangepita wote. Sisi tutakuwa tukae nyuma ya kifaru. Au mnaonaje? Hapo kacheza.
Na mtazamaji wa TBC1, matangazo haya moja kwa moja, zipo taratibu hapa za kupata picha vizuri, ndio maana saa nyingine kuna maelewano kidogo yanaendelea kuwepo hapa ili kuhakikisha kwamba picha inapatikana vizuri. Lakini msafara huu umeshaanza hapa kuelekea katika msikiti wa BAKWATA, na ruti hapa ikibadilika sasa, nafikiri kuitafuta ile barabara ya Bagamoyo kule, ndio tulijua tunanyosha moja kwa moja kuelekea kule Mwai Kibaki na kuipata Morocco, lakini tunapita kwa nyuma hapa kuitafuta ile barabara ya Bagamoyo, labda kwa sababu ya misongamano. Ni mambo hayo taratibu za msafara huu na kijeshi hapa. Bado picha haijapatikana vizuri, imekuwa ndivyo sivyo hapa, lakini bila shaka mambo yatakuwa sawa hapa. Bila shaka studio na nisikia hapo, naweza mkaweka maneno hapa wakati mambo yanakuwa sawa hapa.
Shukran Khalid Ganga, na bila shaka tunaona kile ambacho kinaendelea. Msafara huo unaanza kutoka katika sehemu hiyo ama katika nyumba ya ambayo alikuwa akiishi hayati Ali Hassan Mwinyi, na msafara huo unakwenda moja kwa moja katika msikiti wa BAKWATA pale msikiti mkuu pale Kinondoni, kwa ajili ya swala ya Ijumaa, lakini pia kwa ajili ya swala ya maiti. Na barabara imebadilika kidogo, lakini si kwa ukubwa sana. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafika kule kwa haraka, na tunaona picha ya Rais Mwinyi pale kama ilivyo kawaida katika viongozi wengine ambao wanakuwa wanawekwa picha zao pale, namna ambavyo tunaona na kifaru ama gari ya kijeshi pia nayo ni miongoni mwa magari ambayo yapo katika msafara. Naam, Profesa.
Naam, ni ishara kwamba bila shaka alikuwa ndio amiri jeshi mkuu na ni mamlaka, inaonyesha mamlaka,
Alikuwa amiri jeshi mkuu.
Na mamlaka unaona mpaka kwenye rangi ya gari ile ambayo imewekwa picha yake pale, kwamba kuna rangi nyekundu kwamba ni amiri jeshi mkuu mstaafu
na ndio uliobeba mwili pia, si ndio?
lobeba ya maiti. Na
Ni msafara tayari umeshaanza safari ya kuelekea kule katika msikiti wa Kinondoni, ambapo katika msafara huo mwenzetu ni Khalid Gangana na atatujuza kila ambacho kitaendelea katika msafara huo, lakini tukujuze ya kwamba pale msikitini pia kuna timu ya TBC ipo pale ambapo tayari kabisa kutujuza kila ambalo litakuwa linaendelea katika maeneo hayo. Namuona hapo Khalid Ganga naye akiwa anakimbia, na si kukimbizwa, ni katika majukumu, katika utendaji wa kazi. Ukiwa wewe ni mtendaji ama ni mfanyakazi, mwanahabari, watakuwa shupavu kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa na watazamaji wapate kila ambalo linaendelea katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana Ganga hapo alikuwa anakimbia, ni katika sehemu mojawapo ya utendaji kuhakikisha kwamba picha inapatikana vizuri, na hata akiwa anatoa maelezo njiani awe anapata maelezo vizuri. Bila shaka umeona hicho ambacho anakifanya Khalid Ganga.
Anakwenda mbio, maana
Ndio.
Anakwenda mbio.
kukimbia ni kama kuna simba hivi nyuma yake.
Na ndio akasema hakimbizwi.
Anakwenda mbio au anapiga mbio.
Anapiga ndio tafsiri sahihi, sio anakimbia.
Hapana.
Lakini mimi natazama msafara alafu naangalia mazingira
Toa sauti daktari.
msafara unapopita, yani angalia baadhi ya watu ambao wamekaa pembezoni tangu pale msafara ulipoanza. Unaona watu wamejitokeza, unaona watu pembeni Kuonyesha kwamba ni ishara ya kumwaga mzee wetu.
Naam, daktari, turejee kwa Khalid Gangana ambaye yeye yupo tayari kwa sasa kutupa kile ambacho kinajiri katika msafara huo. Kwako Khalid Gangana, karibu.
Ndio mtazamaji wa TBC1, msafara huu wa mwili huu kuelekea katika msikiti wa BAKWATA. Bila shaka sasa mambo yanaweza kuwa sawa, inabidi jambo lifanyike vile kwa vyovyote hivyo. Magari hayo ya kijeshi na eskoti hizo, naye aliwahi kuwa amiri jeshi mkuu, kwa hiyo jeshi.